Balozi wa Marekani nchini Uturuki na mjumbe maalum nchini Syria Tom Barrack amekiri kuwa ni kosa na uzalilishaji wa kibinadamu kuwaita waandishi wa habari wa Lebanon kuwa ni wanyama mbele ya hadhira. Tamko hilo amelitoa katika mahojiano siku ya jana na mtangazaji wa mitandao ya kijamii Mario Nawfal na kufafanua kwamba hakukusudia kutumia neno hilo kwa njia ya dharau, lakini alikiri mbinu yake ilikuwa mbaya. Aidha, ripoti zinaeleza kuwa mjumbe huyo aliwakaripia waandishi wa habari baada ya kuonekana wakiuliza maswali mengi na kwa wakati mmoja. Hata hivyo, matamshi ya balozi huyo yamekuja wakati mkutano na waandishi wa habari huko mji mkuu wa Lebanon siku ya Jumanne uliolenga kujadili juhudi za Marekani za kupokonya silaha kundi la Hezbollah, ambapo katika mkutano huo kubishana kulisababisha kutokuelewana na kumalizika bila maridhiano. Kutokana na hali hiyo, Barrack wakati wa mahojiano amesema kuwa alitakiwa kuwa mstari wa mbele katika kutuliza ghasia na kuwa mkarimu na mwenye nidhamu katika mzozo huo ulioibuka wakati wa mkutano. Sanjari na hayo, Barrack ameeleza kuwa vyombo vya habari vilikuwa sahihi kuuliza maswali kwa kina katika mkutano huo, kwani ndio wajibu na majukumu yao. Kutokana na hali hiyo, hili linadhihirisha namna viongozi wanavyotakiwa kuwa wenye busara katika kufanya maamuzi ili kulinda amani na utulivu miongoni mwa wananchi na jamii kiujumla. James Saile, SAUT Digital.